Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Watu wengi pengine hawaelewi kwamba unaposafirisha kwa mfano kifurushi chako kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam, unapaswa kusafirisha, na kama ni basi unapaswa kusafirisha na basi au kampuni ambayo ina leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Pengine watu walikuwa wanafikiri labda mtu akishakata ile leseni ya kusafirisha abiria basi inamtosha yeye moja kwa moja kusafirisha vifurushi. Lakini leseni ya kusafirisha abiria inatoka LATRA. Ile ni mamlaka tofauti kabisa.
Na hii ina tofauti yani ya kwamba vifurushi vina utofauti na vile ambavyo tunasafiri navyo labda kama nguo, mabegi, kuna utofauti wa vifurushi.
Asante sana. Kwanza umekuja vizuri sana. Nilikuwa nataka nilifafanue hilo. Mzigo ambao tunauzungumzia hapa au kifurushi ambacho tunakizungumzia hapa ni kile kifurushi ambacho wewe kwa mfano unaenda pale kituo fulani cha basi au ofisi fulani la basi A, basi X. Ukifika pale unaacha labda mzigo wako, labda tuseme kilo 10 za maharage, kilo 10 za mchele, unataka zisafirishwe kwenda Dar es Salaam. Ukifika pale anakupa risiti ya kile kifurushi, unaondoka zako. Lile basi likifika Dar es Salaam, yule mhusika kule anakwenda kwenye kituo cha basi kwenda kuchukua ule mzigo na kupeleka anakotaka kupeleka. Ndio mzigo tunaozungumzia hapa. Hatumaanishi begi au mzigo ambalo mtu anasafiri nao, hapana. Ule mzigo au kifurushi ambacho unasafiri nacho tayari kinakuwa ni sehemu ya ile nauli yako ambayo unakuwa umelipia kama ni kifurushi vya kawaida. Tunazungumzia ule mzigo ambao lazima ukauweke pale alafu upelekwe upokelewe kule na mtu mwingine. Kwa hiyo kilichofanyika pale sisi tunakiita ni mawasiliano. Maana yake ni kwamba huyu mtu ana leseni kwa mfano ya kusafirisha abiria na vimizigo vyao wakati wanasafiri, lakini anapotaka kufanya biashara sasa ya kusafirisha vifurushi ambavyo havisafiri na mtu, pale unazungumzia swala la mawasiliano, kwa sababu sasa pale anatakiwa awe na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano ambaye ndiyo mdhibiti wa sekta ya mawasiliano.
Sasa shughuli inakuja pale ambapo unakuta kwamba huyo huyo ana leseni labda ya kusafirisha abiria, lakini hapo hapo anasafirisha vifurushi. Tunajuaje sasa?
Ni rahisi tu kujua kwa sababu kama unavyoenda kwenye duka la mangi au unaenda kwenye tuseme maeneo fulani labda unapata chakula restaurant kwenda kupata chakula, sharti ni kwamba lazima a display au aweke leseni yake eneo la wazi. Hata ukienda kwenye duka la madawa sasa hivi lazima utakuta kuna vibali, kuna leseni anaziweka kwenye mfumo fulani wa kama kioo pale, mtu ukipita unaona kabisa huyu ana leseni fulani. Ndivyo hivyo inavyotakiwa pia kwa wasafirishaji wa vifurushi. Kuna baadhi ya mabasi tunayafahamu mengi ni maarufu na wanafanya biashara ya kusafirisha vifurushi. Kwa hiyo wale wanapaswa ukiingia kwenye ile ofisi yake ukute amebandika leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano inayoonyesha kwamba ana ruksa au amepata leseni halali ya kusafirisha vifurushi.
Unaona bana.
Na niongeze tu kwamba tunapozungumzia leseni, mtu anaweza akafikiri labda mnataka kubana. Hapana, ni kwa sababu pia moja, yule mtu leseni yake alionayo ya kwanza ni ya kusafirisha abiria na vifurushi vyao wakati wanasafiri. Hii biashara nyingine anayofanya ni biashara tofauti kabisa, kwa sababu wewe ukienda pale utapewa risiti, utalipa shilingi 10,000 au 15,000, mzigo wako ufanye nini? Kile kifurushi chako kisafirishwe.
Usafirishwe.
Ile ni biashara nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo pale kwanza kuna eneo la kwanza ambao serikali of course atapata mapato kutokana na ile leseni anayoipata. Lakini pia lengo ni kuimarisha usalama. Tumeshapokea masuala mbalimbali ya watumiaji wa huduma hizi. Mtu anasafirisha mzigo, mwisho wa siku yule anayetakiwa kwenda kupokea kule mzigo wake haupati. Mzigo unapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa mtu anakuja kutoa taarifa, bwana, nimepoteza mzigo wangu, nimetumia basi fulani, nimetumia kampuni fulani, mzigo wangu haujafika. Sasa kama hukwenda kwenye basi ambalo lina leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano, kama hukwenda kwenye basi alafu wakakupa na risiti ya kuonyesha kwamba uliweka mzigo pale, itakuwa kidogo ni changamoto kwa sisi kuweza kukusaidia, au mtu mwingine yoyote itakuwa ni changamoto, kwa sababu ni lazima uwe na uthibitisho kwamba kweli umeweka mzigo pale na ule mzigo ni wa kiasi kadhaa. Kwa sababu pia lazima uweke thamani ya ule mzigo ulioweka kule, ili ule mzigo ukipotea, kwa kutumia ile risiti ambayo unapewa sasa, unaweza ukaenda ukadai fidia ya ule mzigo wako. Lakini lengo lingine pia ni kuongeza usalama wa watumiaji wa huduma hizi, kwa sababu kwa mfano unaweza ukawa labda unasafirisha mzigo na basi fulani. Lile basi mzigo wa kwanza umewekwa labda ni mzigo labda wa kimiminika ambacho pengine ni kemikali. Anaweza akatokea mtu ambaye hajui akachukua mzigo, labda wewe unasafirisha kifurushi chako cha mchele kwenda kwa mzazi wako labda yuko Dar es Salaam. Anaweza akachukua kile kiroba cha mchele akaenda akakiweka pembeni.
Lakini asijue ule mzigo mwingine ulioko pembeni pale ni kemikali ambazo zina sumu, akachanganya kwenye buti moja la basi. Wewe unaweza ukaja mwisho wa siku yule mtu wako akapokea mzigo ambao tayari umeshafanya nini? Umeshaathiriwa na zile kemikali kule. Lakini hawa ambao wana hizi leseni basi na za mamlaka ya mawasiliano huwa wanafanyiwa semina mbalimbali, wanaitwa, wanafanyiwa mafunzo namna gani pia ya kuhifadhi mizigo hii wakati mnajaribu kuweka kwenye mabuti ya magari yale. Kwa hiyo lengo pia ni kumlinda mtumiaji dhidi ya changamoto kama hiyo niliyoisema, lakini pia kuhakikisha mtumiaji anakuwa salama, kwa maana ya kwamba mzigo wake ukipotea, kifurushi chake kikipotea, anaweza kwenda kudai fidia na akalipwa fidia. Lakini kama hukuwa na risiti, hukuweka kwenye basi ambalo lina leseni ya mamlaka ya mawasiliano, inakuwa ni ngumu sasa kwenda kuweza kusaidika pindi ambapo inatokea changamoto.
BT Busy Traffic.